Muungano wa wanawake unaojishughulisha na biashara ya ngono jijini Nairobi umejitokeza kutoa wito wa kukabiliwa, kulindwa na kuheshimiwa na jamii. Wanawake hao wanasema biashara ya ngono ni chanzo chao cha kipato na haipaswi kuwafanya wakumbwe na ubaguzi, unyanyasaji au vitendo vya ukatili. Wakitoa takwimu, wanasema zaidi ya wanawake 27 wanaojishughulisha na biashara hiyo wameuawa jijini Nairobi mwaka huu, na wanaihimiza jamii na vyombo vya dola kuchukua hatua za pamoja kukomesha vitendo vya ukatili.
This year in Nairobi alone, 27 women in sex work were murdered. These deaths were enabled by laws that criminalize their work, handing the ultimate punishment simply for their choice of livelihood. Today, December 17th, the world marks the International Day to End Violence Against Sex Workers, and we are here to name a truth Kenya continues to avoid. Violence against sex workers persists because of the laws and systems criminalizing survivors while shielding abusers. When the state labels sex workers as criminals, police protection, medical care, and justice are denied. Reporting violence can mean jail or even death.
Na serikali ime